Yes, haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Basi siku ya leo ingawa ni usiku na niko porini hapa sana tu, na ndio maana kama mnavyoona moshi moshi hapa, niko naotea moto hapa. Basi kuna kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa hawa ndugu wanaojiita wachokonozi. Basi kaa nimejaribu kutafakari mambo mawili matatu na kuona kabisa kwamba kwa kweli kuna watu kwenye hii dunia wameamua kujitoa wao kwa mioyo yao kwamba wawe washetani kabisa, kwamba wawe washetani kabisa. Hasa masuala waliokuwa wanaongelea na kumtukana mchungaji Mbarikiwa kwamba si mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu hayupo. Unaanza kuongea ni kama maneno fulani ambayo ni mepesi, ila ni kufuru kubwa sana juu ya Mungu na juu ya mtumishi wake, ni kufuru kubwa sana. Ninachotaka niseme kwamba Mungu ni Mungu ambaye huaga anavumilia sana mambo mengi sana, lakini kuna wakati huwa anafikia na kumuonyesha mtu kama mimi niko, wewe unayesema sipo, basi huwa anaamua kumuonyesha kwamba nipo, kama ambavyo hawa wachokonozi anasema Mungu hayupo, Mungu hayupo. Basi mimi naamini kabisa kwamba huyu Mungu upo wakati atakuja kuwaonyesha kama yupo, upo wakati atakuja kuwaonyesha kama yupo, kwa sababu hata kwenye Biblia ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana sura waraka wa kwanza wa Yohana pale ile sura ya 4 mstari wa 3 pale anasema kwamba roho yoyote isiyokiri kwamba Yesu ni Kristo, basi hiyo roho haitokani na Mungu, imetokana ni ya yule mpinga Kristo. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo ambayo muliisikia kwamba inakuja, hata sasa imekwisha kuwako, ipo duniani. Kwa mtu yoyote aliye wa sura yoyote ambaye anakana kuhusu Yesu Kristo, anakataa uwepo wa Yesu, anakataa uwepo wa Mungu, manake ndiyo roho yenyewe ya mpinga Kristo. Huyo ndiyo shetani mwenyewe. Watu wa Mungu, hatutamuona shetani katika ulimwengu ambao tunafikiri kwamba ni ulimwengu wa roho, kwamba shetani sijui tutamuona na mapembe na nini na nini. Hapana, huyu anayekataa uwepo wa Yesu, anayekataa uwepo wa Mungu, sasa ndio shetani mwenyewe, ndio shetani mwenyewe ambaye Biblia ilisema kwamba hata sasa yupo, ndo huyu tuwe tunamuona mahali hapa. Na anasema kwamba yeye ni mtu ambaye ana elimu ya theolojia, amesoma, levo zake yeye ni za kuongea na wakina papa. Watu wa Mungu, unaanza kufikiria kama Mungu hayupo, alikuwa anasoma nini miaka yote wenda aliyokuwa anapoteza kusoma? Alikuwa anasoma ili iweje kitu ambacho hakipo? Alikuwa anasomea nini kitu kama ambacho hakipo? Na anajifafanua na kujitambulisha kwamba yeye ana akili, anatumia akili zake. Sasa unaanza kujiuliza, miaka yote hiyo ndugu, ulikuwa unasomea nini? Ulikuwa unasoma kitu chenye hakipo ili iweje? Upate nini? Upate nini? Sasa watu wa Mungu, tunaendelea na kushangaa sana watu hao ambao wamejifafanua na kujipambanua kabisa kwamba ni watu ambao watakuwa wakimkera Mungu na kufanya mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu sana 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 sana. Lakini pamoja na hayo yote, ninaamini kabisa kwamba Mungu yupo na Mungu atakuja kuwafundisha na kuwaonyesha jinsi ambavyo huwa amekuwa akiwaonyesha watu wote wanaokana uwepo wake na kupinga uwepo wake na kusema Mungu hayupo, lakini mwisho wa siku huwa wanakiri kwa vinywa vyao na midomo yao kwamba kweli Mungu yupo. Kwenye Biblia kitabu cha Mathayo, nimesahau pale ni kwenye sura kama ya 10 au ya 12 pale, sura ya 10 au ya 11 na 12, kuna mahali Yesu anasema kwamba alikuwa anaomba kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima na wenye akili wa dunia hii, bali umewafunulia watoto wachanga.
Hivyo ninaamini kabisa kwamba haya mambo ambayo huyu ndugu wa wachokonozi amekuwa akiyaongea, ninaamini kabisa kwamba ni moja ya watu ambao hawawezi kuitambua hekima ya Mungu na akili ya Mungu kwa sababu wao wamefichwa. Hawa ni watu ambao wanajifanya wana akili, watu wa dunia hii, lakini mambo haya wamefichwa, mambo haya hawayaelewi, mambo haya yamefichwa kwao, yamekuwa giza kwao, mambo haya yamekuwa usiku kwao. Ila pamoja na hayo, wakae wakijua kwamba kejeli zote, matusi yote, namna zote ambazo wanaweza wakazifanya, bado Mungu yupo na watakuja kukiri kwa vinywa vyao ya kwamba Mungu yupo, kama ambavyo Farao alikataa na kubisha kwamba Mungu simjui, Mungu simtambui, lakini mwisho wa siku Farao yeye mwenyewe alikuja kukiri ya kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo najua hicho ni kiburi tu kinachowasumbua vijana mjini ambao wanajipambanua na kujiona wana akili timamu, lakini kumbe hawana kitu na si lolote. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe mtu wa Mungu ambaye umenisikia usiku huu wa leo. Amen.